Hebu achana na yeye, hebu achana na yeye. Mwache, achana na yeye kabisa. Mwachana, unajua hiyo ujinga anafanya hapa nafikiri. Wacha relax my dear. Relax.
Nataka pesa zangu.
Ah, relax. Sawa, relax. Sawa. I know what to do, sawa?
Sawa.
Sawa. Wacha kulia, wacha kulia tafadhali. Wacha kulia. Relax. Relax my dear. Everything will be.
Hey, it's hard.
No. Relax, pesa utapata. Huyu Aleko kumbe ndio kazi yake anafanya kukulia wanawake.
Miaka mbili, miaka mbili.
Cameraman. Kati tu bro. Leo wanangu nguvu na bado tunatoka tafanya ni amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sema ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia kabisa niko Jomo Kenyatta International Airport kabisa, na ukiangalia kabisa ni mida ya giza giza jamani. Niko hapa usiku usiku kabisa, na kuna kitu ambacho kimeleta hapa ghafla sana kwa kweli, na mimi nikaona ni vizuri kabisa, yani mambo iwe ni shega mnega, because unajua mambo yamekuwa sio mazuri sana, na ukiniona hapa kweli kabisa jua mambo sio mazuri. Yeah, so kuna mwanamke fulani mmoja ambaye anaitwa Farida, na Farida anatoka Saudi Arabia, na Farida ghafla hivyo akaniambia kuna vitu ambavyo vinaendelea. So akaniambia kuna yule jamaa mmoja ambaye anaitwa Aleko. Hey. So nikashindwa hata Aleko ni nani, because unajua kuna jamaa fulani mmoja ambaye anaitwa Aleko na sikuwa najua ni nani. Kumbe Aleko ni yule jamaa ambaye ako na mpenzi wake ambaye yuko alikuwa ametoka wapi? Wako pamoja na mpenzi wake yule jamaa ambaye anaitwa mtu ambaye alikuwa ametoka Marekani kabisa. Kwa kweli mambo ni mengi sana. So hata nashindwa kujieleza maana hizo vitu zimenichanganya kwa kweli. Yaani moyoni mwangu mimi sihisi vizuri because mambo yanavyotendeka hivi nashangaa. Kumbe huyu jamaa ambaye anaitwa Aleko alikuwa anatumia mbinu ya kulaghai watu hela zao wakiwa kule nchi za nje kama Dubai, zote Gulf, zote Lebanon, Saudia. Na huyu mwanamke mmoja ambaye ilikuwa coincidence by the way, kumbe alikuwa anakuja Kenya. So ni kitu ambacho kwa kweli kimenifurahisha sana tuweze kufuatilia. Na the funny thing is aliniambia kuwa yule jamaa anakuja kumlaki because alimdanganya kuna vitu ambavyo wanapanga kufanya pamoja, ndio aje ili tuone reaction yake na tuone kama vile atamdanganya. Kwa kweli mwanamke mwenyewe Farida amekuwa heartbroken sana kwa vile vitu ambavyo vina happen. So tusubiri subiri, maana hata ukisikia ndege ndio hiyo inataka kuland, na mimi nasubiri kabisa tuone vile itakuwa because hiyo ndio furaha yangu. For now, bye bye till next time. Hello, mambo vipi? Mambo fresh yani. So unajua Farida ameniambia amefika, so namsubiri subiri tuone kama anafika muda sio kitambo. Aliniambia kweli akaribu kufika, na mimi nasubiri nione vile mambo inakuwa, because unajua mimi furaha yangu ni kuona kabisa mambo inakuwa fresh barida. Hey, jamani mahusiano haya. Na Aleko by the way ni kwa kweli hajafanya kitu kizuri, na Farida kwa kweli ameumia kwa kweli kiroho. Ukiangalia watu wengine wametoka toka na sijui mbona yeye bado hajafika, so nashindwa inakuaje kwaje, but it's good. Tusubiri labda yeye kwa kweli kuna vitu ambavyo vimefanya amechelewa chelewa kiplani, na it's part of life, so nasubiri subiri. Alikuwa ashanitumia vile nguo amevaa, na though sijamzoea sana, so sina uhakika ule kabisa sana, unaelewa, sina ule uhakika kabisa. Mambo ndo haya sasa, unajua cameraman mulika ama ni yule, na anakuja kinyonge sana bwana, anakuja kinyonge nyonge sana, sijui kwa nini, ama si yeye eh? Lakini uzuri alikuwa ashanipigia, aliniambia simu yake ishaanza kufanya network ya Kenya. So acha nione vile inakuwa mambo iko I think ni yeye bana. Mambo inakuwa musuli kabisa, mambo inakuwa fresh barida. Hi. Are you Farida?
Yeah, Lamo.
Wewe ndio Farida? Kwaje?
Niko poa.
Kumbe unakaa mdogo hivi jamani.
Niko 23.
You're 23, but you're looking young, man.
Yeah. Ni God, mambo ya God.
Mambo ya God.
Mm.
Anyway, life ya Saudia inakupeleka aje?
Ah, ni poa, huko kuna jua, naona huko mna baridi.
Jamani, huko kuna joto mingi sana.
Kuna joto mingi sana.
Anyway, mimi by the way mambo ndo hayo yalivyo na umeniambia mambo mengi sana yamekupenda kwenye maisha yako, kwa kweli ni kitu ambacho nimeshangaa sana.
Nimekuwa nikikutafuta sana, nimekutafuta for the longest time, lakini nisikia vizuri umechukua.
Because unajua pia kuna vitu ambavyo umenielezea kwa kweli vimenishangaza sana na umeniambia umekuwa na mahusiano ya online, inaitwa online. Cameraman, inaitwa mahusiano ya online ama mahusiano gani? Online. So anyway, so hebu nielezee wewe unaitwa nani, ni ulienda Saudia, umekaa, uliniambia umekaa miaka 2?
Nimekaa miaka 2.
Yeah, so just imagine ukiwa only 21 years.
Nilienda nikiwa 21
Why did you decide kwenda ukiwa mdogo hivyo?
kutafuta pesa. Lazima tutafute pesa. Sasa
Anyway, so nataka unielezee wewe unaitwa nani, ni kitu gani ambacho labda unahitaji kusaidiwa, because unajua ulinielezea kweli, lakini kwa faida mafans ambao wanahitaji kujua vizuri, ni vizuri unieleze tena.
naitwa Farida.
Yes, Farida.
Nilienda kutafuta do. Nikapata kijana online tukapendana. Nimekuwa nikimfund by the way.
Aya, in which way? Because ulikuwa ushanielezea nikashtuka. How, in which way ulikuwa unamfund yani?
Si nikipata pesa mshahara yangu namtumia, nabaki tu na kidogo na namtumia to invest. Amekuwa akiniambia anajenga, anafanya vitu mingi. Nimekuwa nikikufuatilia sana. Sa
So wewe ni fan wangu kwa nguvu sana, lakini jamani ulinipigia simu mingi mpaka, lakini sometimes unajua mimi nakuanga busy, so kuna watu wengine wanasemaga nakuanga na maringo na wa ignore, but by the way me I always try my level best kuhakikisha kuwa nimejibu kila mtu message zake because that's what I want.
nimekuwa nikikufuatilia sana na napenda content yako.
Asante sana my dear.
Sa juzi video yako ya juzi nimeona mpenzi wangu Aleko.
Aleko. We?
Kumbe amekuwa akitukon sisi wengi. Mi nafanya kazi, acha nikwambie Lamo, mi najituma, najituma tena najituma, alafu natumia Aleko pesa. Aleko anapea wanawake wengine. Mi nataka tu akuje, aclarify hii maneno na nirudishie pesa zangu.
Okay, nikuulize. So ulikuwa umemwambia unakuja labda ulikuwa unamwambia anakuja huko nini airport?
Nilimwambia kuja anipick na yeye anakuja kuchukua pesa ya biashara.
So ajui kama niko hapa kabisa.
Ajui kama uko hapa. Ajui.
We? So okay, mimi kitu ambacho naweza kusaidia, the only thing kama umeona kabisa Aleko sio mtu ambaye ni mtu mwaminifu, si ndio? Na what if akose kufika hapa, because unajua watu wengi sana wamekuja na nimeona I think wewe ndio ulikuwa umechelewa kutoka na mbona yeye hajafika bado? Ama alikuwa amekupima? Umeshampigia simu akasema anakuja?
Nilimpigia akasema nakuja. Haezi kosa kukuja, haezi kosa pesa. Aleko anaweza fanya kila kitu juu ya pesa yangu.
Anyway, so mimi acha tusubiri subiri tuone kama atakuja because unajua mimi naona kabisa tumekaa kaa hapa sana bado hajafika, kumaanisha kuwa labda yeye ana mpango wa kuja kabisa, si ndio?
Tumpe dakika kidogo tu atakuja.
Okay. So ndio hayo maisha yalivyo jamani. Unajua maisha ndio hayo tunapitia, kila kitu ndio hivyo, lakini kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Unajua maisha ndio hivyo, wakati mwingine tunahangaika, si ndio?
Itakuwa sawa.
So me I'll try my level.
Hata ndio yule, acha nijifanye hata sijamwona.
Aya.
Acha nijifanye sijui.
Ah, ni yeye? Oh, hata mimi namjua so.
Oh babe.
Hey, babe.
How have you been?
Uko I'm good.
Nimekumiss.
Hata nimekumiss.
Oh, thank you.
Welcome.
Mbona zinakaa hivi? Why the roses dead?
Ni ndo nime afford, babe.
Una afford nini? Sina kutumia pesa.
Na kwanza kamera ni za nini?
They are my friends.
Bro, bro unajifanya unijui, si ndio?
Nimekuja na
Ai.
Okay, do you know me?
Ai, nilimwona kitambo.
so mnajuana.
Bro, stop lying. You know, the problem with you, you're just a liar. Na mimi sipendi uanze kuwa mwongo. So you want to say hujaniona any place?
Speak up.
Nilimwona kitambo, babe.
Ulimwona kitambo wapi?
Lamonike.
Why you not talking?
Bro.
Lamonike na Lamonike. I know him.
Bro. Unajua I don't like the way you're doing. Unajifanya tu kama unijui, unajua.
Oh my God.
Nakwambia babe, nilimwona kitambo.
Ulimwona kitambo wapi? Ulimwona kitambo wapi? Speak up. Ni nini?
Sikumbuki, sikumbuki, sikumbuki.
Talk.
Na kwanza mmekuja na makamera ya kufanya nini?
Ukumbuki nini? They are my friends. Ni nini?
Sasa unakuja na kamera, si ungekuja bure?
Bro, you know, wacha kujifanya mtu mjinga.
Nikuja bure kwa nini?
Unaelewa?
Hapana,
Wacha kujifanya mtu mjinga bro. Mimi unajua mimi I'm not abusing you in a bad way.
Oh my God.
hapana, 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 hapana bro.
Lakini wacha kujifanya mtu mjinga.
Mimi si najifanya mtu mjinga na najaribu kukumbuka nikumbuke penye nilikuona.
Unakumbuka nini? Unajua vizuri, unamjua.
Namjua.
Unamjua.
Namjua.
From where?
Sikumbuki.
Ukumbuki nini?
Bro, wewe mwenyewe unajua kabisa vitu ambavyo unafanya sio vizuri.
Talk.
You're just a liar, but what I was trying to say here, eti ukumbuke, and that's so bad, bro.
Oh my God.
Vitu gani nafanya vibaya? Vitu gani?
You know what you are doing. Acha kupretend. Unani piss off. You are pissing me
Babe, babe,
Tafadhali wacha,
off.
babe, babe.
please wacha, please tafadhali.
No.
Babe.
Ungejua vitu nimefanyia ukijana.
Nimekuja kukupick airport na unaanza kunifanyia nini?
Hakuna kitu unaniambia, hata umeniletea nini?
Eh? Si ndio nimeweza kuafford.
You can't appreciate. Una afford nini?
Hii
You have money. Sina kutumia money upkeep.
ndio unanitumia.
Ni nini?
Ndio unanitumia, lakini si kuna lazima kuna mahitaji natumia pesa.
Mahitaji women.
Ah, sio babe. Unaanza sasa kuongea nini?
Sasa nadhani sikuona.
Umeanza kuongea nini sasa? Uliona wapi?
You know Lamo is my friend.
Bro, unajua kitu ambacho unafanya sio kizuri by the way. So unajua daktari alisema kuwa wewe ni mtu ambaye anapenda wanawake na umekuwa ukikulia pesa za watu na kumbe ni kweli bro.
Unajua hakuna.
Unajua kama huyu mwanamke angesema yani it was just a coincidence. Yeye mwenyewe alikuwa anakuja Kenya na kumbe wewe mwenyewe ndio hivyo bado na post video zako kule YouTube. That was so bad bro. Mbona ufanya kitu kama hicho?
You've been lying to me.
Mi sijafanya kitu kama hicho sababu hao wanawake ndio wanasema ni wagani, ndio unasema wagani babe, wagani wataje babe?
Stop lying. Unawajua. Na wataja na unawajua.
Mi siwajui babe.
Unanionanga nao. What's wrong with you?
Babe, sasa unaanza nini?
Nini mbaya na huyu mtu?
Babe, unaanza nini?
Ni nini?
Babe.
Usiniite babe. Stop.
Sasa nikuite nani na ndo yangu?
Okay, so the thing is bro, wewe ni mkora na singetamani huo ukora wako ufike mahali unafika because mimi nakwambia ukweli bro. Mimi nahitaji nikusaidie. Na wewe kama unataka kusaidika na wewe mwenyewe uko na kiburi njia hii sio vizuri.
Oh my God.
Sasa kusaidika unataka kunisaidia
Unaelewa?
Acha kujifanya uko innocent.
kivipi? Kunisaidia kivipi?
You are not innocent hapa.
Na mimi unaniambia na wanawake wagani? Wagani na siwaelewi. Babe.
Just give me my money.
Pesa nilitumia babe.
Oh my God. Oh my God, this is draining. Pesa ulitumia kufanyia nini?
Bro, unatumia pesa za wanawake?
Sasa ningefanyaje na alinitumia kwa alinitumia nitumia kwenye mahitaji, alinitumia nitumie kwenye mahitaji.
Bro, unatumia za pesa za wenyewe na unakuja kujigamba.
I want my money.
Ningefanyaje sasa?
I want my money. Nimekuwa nikihustle. Lama ukijua vitu nimefanya ndo nipate hizo pesa nitumie ukijana na nakula pesa zangu. Stop.
Kama hutaki kunielewa basi acha basi niende.
Sitaki kuelewa. I want my money. Unaenda wapi?
Acha niende basi.
Give me my money. Unaenda wapi?
Umekuja na makamera, unataka kunifanyia nini?
Wacha kupigana tafadhali.
Hapana, hapana, nimekasirika.
Umekuja na makamera na mimi nakuja kukuchukua.
I want my money. Sitaki atu nichukue. Just give me my money uende.
Hutaki kunielewa, nilitumia kwa mahitaji zangu.
Naelewa nini hapo? Give me my money.
Nilitumia. Basi acha mimi niende babe.
Unaenda wapi?
Na.
Kuja. Wait.
Hebu achana na yeye. Hebu achana na yeye. Achana na yeye kabisa. Mwachana. Unajua hiyo ujinga anafanya hapa nafikiri. Wacha relax my dear. Relax.
Nataka pesa zangu.
Ah, relax. Sawa, relax. Sawa. I know what to do. Sawa.
Sawa.
Sawa. Wacha kulia. Wacha kulia. Tafadhali. Wacha kulia. Relax. Relax my dear. Everything will be No.
Hey, it's hard.
Relax, pesa utapata. Huyu Aleko kumbe ndio kazi yake anafanya kukulia wanawake.
Miaka mbili, miaka 2.
Cameraman. Cut tu bro.